Umemwambia wapo. Manake Wazulu wakosa, usio eh?
Mm.
Hata mama ni kumwita ndugu ya mtoto wake Mjita, haone kitu cha ajabu.
Mm.
Manake Mjita mchizi yani.
Mjita. Mm.
Usio manani hao yani wako simple yani wao kuongea lugha yoyote tu ile isipokuwa ya matusi. Heshima wanazo, heshima kweli.
Mm.
Wanaheshimu kweli Mansefu.
Mm.
Basi kaingia ndani na kuta wale masela wangu, maanake imeenda asubuhi subuhi.
Mm.
Kuta wale masela wangu wala hawajaamka kwanza. Naamsha, oya wewe ni Bunju, anaamka. Nikajua mbona leo umekuja asubuhi hivi? Naambia ndo nimejisikia kuja asubuhi leo. Nataka nirudi zangu mapema kule home. Poa, naambia poa vipi? Wewe lala hapo nani? Naambia Ngulego. Naamsha, oya wewe na Mjita. Vuga ngoko man, vuga ngapa man. Utini man Kajolo, naambia vuga wena. Extenu ya lala man. Uletola kanjani ushale na hapa man. Utaipata vipi hela wakati umelala asubuhi? Anaamka, wewe man Kajole man wewe na. Naambia vuga, kulala man, tubuye ngapa busuku man. Anaambia tumerudi hapa usiku ndo tumerudi.
Usiku.
Naambia uga man. Akaamka masela. Na vipi man, unasemaje? Naambia poa tu. Mimi nimewafuata nyinyi niwaulize vipi? Poa man. Naambia nigeni unga nivute. Nimetoka huko asubuhi na rosto, ndo maana mmeniona nimekuja hii asubuhi. Ya rosto man, ya kubiza ubuye hapa igugu letu. Naambia ya, naambia uko na ngapi man? Nikazama kwenye carpet nikatoa. Kumbe ule usiku ameenda wizini.
Mm.
Yaani hiyo ni kawaida yao kumbe sasa. Ndio maana wamekuwa marafiki yule Bunju na yule Ngulego.
Na Ngulego
Na toka nimruhusu yule Bunju aje kulala pale, yule Ngulego haondoki kwenda kwao.
amekuwa besti.
Kushinda mimi nilowaunganisha. Yaani wamekuwa marafiki kushinda mimi nilowaunganisha.
Mm. Wewe ndio inavyokuwaga hiyo.
Umeona bwana? Wameamka pale. Vipi yani geni mngani vute. Wewe bwana ya rosto man, uzanye hela man ya rosto man. Yaani kwamba utakunya na rosto huko. Naambia aninyeli mimi na mimi Mjita man ninyele kanjani. So kanitolea unga, kavutengeneza unga wangu pale ndude zangu tatu nikawa navuta.
Mm.
Wao wengine wakaendelea yule Ngulego yule akaendelea kurudi kitandani.
Mm.
Hasa katika kurudi pale kitandani anaekaeka mtu sawa, si ndo akaangusha revolver.
Mm.
Basi tole ile kuvunja.
Mm.
Unatumbukiza sita alafu unaiponya pale pale kitandani kailalia hivi nasikia baba.
Mm.
Kaamka ndo naitoa hivi revolver, namuuliza mbona mnalala hivi na bunduki? Bunju naambia mimi nishachimbia, lakini huyo jamaa yani yeye kila nitakavyomwambia hakubali.
Ngulego
Hakubali kulala bila bunduki kwenye kichwa chake cha mto.
basi
Mpaka anamwambia Bunju anaimba eti ile nyimbo ya Tupac, me and my girlfriend. Na ni kwamba yeye girlfriend wake ni bunduki.
gani
Naambia sasa mimi nishamzoea man Kajole, mimi yangu nishachimbia huko kwenye michongoma huko. Lakini yeye hakubali huyu jamaa. Na hapo hapo kaangusha, lakini kashasinzia ujue, kashapitiwa. Yaani si tuongea yeye kashapitiwa.
shapitia.
Katika ile kuvuta vuta mto ndo kaidondosha. Ichukua ile bunduki na ichomeka tena kwenye mto wake pale pale. Sije kaja kuwa mashaka mengine, kaichomeka pale pale kwa kuishika na shuka, kamchomekea pale ndani. Kaendelea kuvuta unga wetu. Uliza Bunju, vipi wale jamaa zako vipi, wamekuletea dili wale? Anambia Manikadiole bwana, wale washakuja hapa mara mbili, lakini bwana mimi nimemwambia Bunju, nimemwambia Ngulego, ukiwa kubali hao utaenda nao wewe mwenyewe, mimi sitoenda.
Yeah.
Nikamwambia kweli umejibu hivyo? Naambia kweli Manikadiole washakuja mara kwanza hapa Tukakataa, wakatongoneza, lakini mimi nikakataa na Ngulego naye akakataa. Walipoondoka wakatuachia 1,000, 2,000 kila mtu elfu. Wakaja tena mara ya pili. Nikamwambia sasa sikiliza, nakwambia tena inarudia. Yaani ukija kuwazoea wale kwa dili watakuja kukutupa ndugu yangu. Narudia tena kukuambia. Yaani kama ushaweka msimamo, weka msimamo huo huo huo.
Huo huo.
Naambia Amani Kajole, mimi ndo ninavyokuambia, ni washakuja mara mbili. Sasa nikawa najiuliza, hao kwani wao hawawezi kwenda kudestroy au kutupa wanapojua wao mpaka wafuate hawa ndugu zangu? Ushaelewa Manisefu?
Shakuelewa.
Kwa nini mpaka wafuate hawa? Jiji kubwa. Maana Manisefu ile Cape Town unaona kama hapa, ukikaa hapa kwako hapa Yaani unasikia jiji linavuma.
Mm. Mm.
Unajua jiji kuvuma kama vile mvua.
Mm. Mm. Mm.
Mipira ya gari inavuma kwenye mabarabara. Yaani unasikia kabisa yani linavuma.
Navuma
Jiji yani ukitulia hivi unasikia tairi zinavolia zaga.
za magari.
Kwenye highway sijui nini tairi zinanguruma kama mvua. Yani kama usipojua mtu mwingine anaweza kusema kunanyesha mvua huko, ndio mpaka akwambie bwana.
Sasa wao jamaa wanashindwa kwenda kutupa kwa sababu gani? Na chengine ile mtaro ule si ulikuwa unapeleka maji mpaka kule baharini, au sio?
Chini underground yani,
Chini ya gani mpaka baharini. Na mtu ukimtia mle tena
yani akaenda kutokea huko anatokea majini, maji marefu.
maji marefu tena kwenda moja kwa moja.
Yani hautokei juu ule mtaro ule. Yani ule mtaro juu umezama na juu una majumba una nini juu yamejengwa.
Mm.
Ushaelewa Manisefu?
Shakuelewa.
Yani umezama chini na juu kuna mejengwa majumba nini, ukiangalia hiyo sehemu ambayo umepita wewe ukiwepo juu hivi, yani unaona manyumba tu yanaendelea mpaka magorofa.
Huwezi jua.
Unaenda kutokea dipu alafu chini. So tokea dipu juu hivi amwagike baharini au unatokea dipu chini. Manake ile Cape kuna sehemu ambayo kuna magodown Nasikia mpaka maeneo yale yalikuwa ni bahari.
Mm. Mm.
Sema hawa wa Holland wakakata milima wakafikia hapa, wakaifukuza ile bahari wakaipeleka mbele.
Mm. Bahari wakapeleka mbele.
Ndio pakalipojengwa bandari, pakajengwa mabarabara nini. Yaani ile sehemu yote nimeambiwa na wenyewe magadi kwamba mpaka hapa ilikuwa bahari ufukwe. Ndio maana kule ni kina kile, kwa sababu wamekata wakasukuma kule madongo, ikawa sasa pale ndo pamejengwa, ndo ile Cape Town ilipo.
Kirefu. Mm.
Lakini pote ilikuwa bahari mpaka karibu na station. Sasa ile mifereji sio mmoja, iko mingi, lakini mpaka uijuu ilipo.
Naijua.
Sasa nacho kinachoniuma mimi, kwa nini hawa wanawaletea hawa idili wao, kwani hawajui kwa kwenda ku
Patupa
Mimi ikawa kinaniuma kwa sababu gani? Naona hawa wanataka kutupeleka sisi jela.
jela.
Na kuna siku ukizoea vile, kuna siku tu Mungu anakuangaza, unaona unakutana na wazee. Una nini? Ndio unaweza mweza mkajikuta sasa kwenye gari anaisha isha yeye ndo vile.
Ndio za mwizi za 40 hizo.
Basi wewe nilipomuuliza akaniambia bwana ameshakuja zaidi ya mara mbili. Nikamwambia Bunju, afadhali ufanye mipango mingine yote, lakini mipango ya wale washikaji achana nayo ndugu yangu. We ndugu yangu mimi sio. Mara ule Ngulego kaamka, unanikati yule? Naambia utini ma. Naambia namkelela Bunju lo majita man. Wakunyikae we na staff man. Tukaipelekise na kule. Naambia even me man andifuni man do andifuni man kusebenza nao ngoko. Yani hata yeye sasa hivi hataki kufanya nao kazi.
Kazi.
Naambia Ngulego anasema ni bora hata kama unaleta kazi hata ya kwenda kukaba sehemu vizuri, lakini unaleta kazi wao ushafanya kila kitu.
Mm. Kila kitu. Ngulego hapo ameshatoka kwenye usingizi hapo.
Wewe kaamka.
Mm.
Vile tunavyoongea vile kaamka pale.
Mm.
Nikamwambia da. Ambia two time wazabuye ngapa man.
Wafuna tuambe tusebenze, naambia ndifuni lo huo msebenze. Izeni ngomso man, njoni kesho. Anaambia njoni kesho, leo hatuna shughuli.
Kesho
Wakaja tena. Akaambia tena mimi tuna shughuli yetu ya kufanya. Sasa hapo walipokwenda ndo hawajakuja tena.
tena. Kwa hiyo na mzoga akawatupa wenyewe
Wakafanya wenyewe shughuli zao. Ndio Bunju anaambia bwana Manikadiole, sisi jana hapa tumeenda kazi.
kazini.
Namuuliza sasa umeenda kazini umesebenza nini? Anambia bwana Manikadiole hapa sisi tuna anaambia bwana si hapa tuna flat 10, tuna DVD hizi 10. Hii asubuhi tu tumetoka hapa, ndio maana unaona hii unga tumekuja tumeenda kununua unga, usio tumeuza simu 5.
Mm.
Namuuliza Bunju, sasa huko mlikokwenda kwenye kazi hamjafanya shughuli yoyote ya kumpiga mtu risasi? Au niambia hamna Manikadiole, hii baridi tu mvua hii. Mimi nimekata juu, Ngulego kakaa nje mlinzi, mimi nimeingia ndani na kiroba dukani. Alamu imepiga kelele, mimi nimetumia dakika 10 tu kujaza vitu vyote kwenye kiroba, nikapanda juu ya dari tena nikavuta na kamba nikatoka nayo juu ya bati. Teremka chini tunakwenda zetu mbio. Ndio tumerudi hapa. Wapi ulipoenda kufanya hivyo? Anambia tumetoka zetu Filipi huko. Kamuuliza ndani ya duka umeangalia vizuri hamna kamera? Anambia ndani ya duka hamna kamera. Anambia haya, mapumba yenu haya. Usio maana sijui waweza kusema hamna, kumbe ipo secret camera.
Mm.
Siku unajikuta unanaswa unaondoka nao.
Unanaswa.
Anaambia hamna bwana. Nikamwambia na mimi ndugu yenu haya nicheseni. Sema nikajua leo utaka nini? Anambia mimi sitaki chochote, mimi nitaka hela tu. Hela. Anambia basi asubuhi subiria hapo. Vuta unga wako subiria. Nikamwambia haya fanyeni mpango wa chai pia tunywe chai sio. Nikamwambia poa basi mimi natoka. Namuona akachukua vizagazaga vingine katia ndani ya mfuko, wanaenda zao kwa tajiri yao.
Mm.
Akakaa kama alisaa huko. Mara namuona huyo arudi huyo. Kurudi kumbe pia kishapitia kwenye unga huko. Kanunua unga, kanunua na nini? Na kokeni ya kuvuta kwenye kichupa.
Mm.
Kanunua robo muni.
Mm.
Kakatiwa kabisa robo muni kaja nao. Anambia Manikadiole, today I'm coming with a honey. Nimekuja na honey, yani asali yani.
Mm.
Mimi akisema vile tu honey najua alichokisema. Naambia umekuja na honey? Naambia haya ndugu yangu. Hiyo asali utamu haya. Toa unga ule mwingine katengeneza. Keshauza vile vidude vyote kauza tayari.
Mm.
Sasa nikaacha yeye na ndugu yake Ngulego. Wakaongea wao, mimi navuta na wasikiliza. Wakaongea sana maneno yao, wakagawana nusu kwa nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu.
Kama shilingi 8,000 hivi. Wakapeana huyu 4,000, yule 4,000. Na 2,000 yeye ndo kazinunulia unga na le jiwe lile.
Mm. Hani.
Hani hiyo. Crack head hiyo inaitwa yani.
Eh.
Crack head yani inaleta nyufa kwenye kichwa.
Hatari hiyo.
Hiyo manisefu ukikosa, ukimaliza kuvuta, si umemaliza kila kitu, basi hapa chini utakuwa waokota kila unachokiona cheupe wajaribu kukiweka kwenye ile glass yani wanga, yani utakachokiona cheupe hata kama kijimavi cha panya pia utaweka kwenye glasi, mradi kiwe cheupe tu.
Mm. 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 Mm.
Yani kichwa sasa, crack head, kichwa tayari kishapata nyufa.
Mm.
Yani vile ukishavuta hiyo inaitwa paranoia, yani unakuwa
Changanyikiwa.
kama una mawenge mawenge hivi. Haina arosto hiyo, haina arosto ya kuumaumu wala umu, lakini hiyo ukikosa sefu hapa uko mawenge mawenge, utaenda kukichukua kile kichupa utaweka kigae, utaanza kukikwangua kile wakikwangua ukoko ule wa kile kichupa ambao unanasa mle.
Mm. Mm.
Pale pale nimekaa nao, yule akatoa kichupa chake anza kukwangua, yule Ngulego naye nikamuona akatoa kichupa chake kwenye suruali, nikajua.